Kwa jina naitwa Sarafina kutoka Elista. Ni mtu wa media kwa upande wa Elista kwa hapa Tanzania, na leo imekuwa ni siku nzuri sana, tarehe 22 ya mwezi wa 10, siku ambayo tulikuwa tunaitambulisha brand yetu ya Elista kwa nchini Tanzania. Sio kwamba ni mara ya kwanza Elista kufika Tanzania, hapana. Watu ambao wanatumia bidhaa za kielektroniki watakuwa wamekutana na bidhaa zetu na wanakiri wazi ubora wake, lakini tumeamua tufanye awareness kwa watu wote, sio tu wanakutana na bidhaa madukani, sio tu wanakutana na bidhaa majumbani, bali wajue kabisa kwamba hodi tuliipiga Tanzania na kweli mmetupokea. Huo ni mpango. Nafikiri kila mtu ambaye anaanzisha kampuni mpango wake ni kusonga mbele zaidi. Kwa hivyo tunaanzia kwa India kwa sababu hii ni kampuni ambayo ni kampuni mama iko India. Kwa hivyo tunaanzia India, India tunajenga kiwanda kingine, lakini panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakuja kuendeleza mpaka nchi zingine, kwa sababu sasa hivi tumeshafika nchi tofauti tofauti. Kwa hivyo kwa Tanzania mpango upo, na mpango mkubwa ambao au niseme sababu kubwa ambayo imefanya tufikirie kuanzisha kwa nchini Tanzania ni kwa ajili ya kutoa ajira kwa vijana. Ajira ni kitu kizuri, kama ukisaidia jamii unakuwa ni uko kwenye mikono salama. Kwa hivyo kampuni kama alivyosema mkurugenzi hapa ina mpango wa kuanzisha viwanda sehemu tofauti tofauti, sio Tanzania tu. Kwa hivyo tuendelee kusubiri kwa sababu ndo kwanza mwaka wa 4 sasa hivi. Kwa anytime soon tunaweza tukawa Tanzania. Bidhaa inajieleza yenyewe, ubora wa bidhaa, kwa sababu kila mtu anapenda ubora, lakini pia hapendi sana kama bei ikiwa kubwa. Bei ni affordable, lakini pia ubora na bei viko tofauti, kwa maana ya ubora ni mkubwa, bei ni ndogo. Kwa hivyo hiyo ni sababu tosha. Nafikiri Watanzania tunajijua kwamba tunapenda vitu vizuri, lakini kwenye kutoa pesa nyingi inakuwa mtihani. So Elista imezingatia hilo, kwa hivyo unapata bidhaa bora, lakini pia kwa affordable price. Siko kwenye nafasi ya kutaja bei kwa sababu ndo kwanza tunakuja na ndugu yangu pale Mr. Shiju, ndo mtu ambaye ni anasambaza bidhaa za Elista kwa nchini Tanzania. Kwa hivyo yeye ndo ana mandate ya kutaja bei, lakini size kubwa kabisa ni Google TV ambayo ni nchi 85. Mfumo wa uwekezaji Tanzania uko huru. Nafikiri watu wote tunafahamu kama ambavyo the late Magufuli alikuwa anawekeza kwenye viwanda na anasema sana kuhusu viwanda. Na mama yuko mule mule tu anafuatisha mule mule kwamba Tanzania na viwanda ni sambamba kabisa. Kwa hivyo kwa upande wa viwanda, kwa sababu Elista ukizungumzia kuja kuweka kiwanda hapa ni mambo ya viwanda yale yale. Kwa hiyo utaratibu ni mzuri, rafiki na unamkaribisha kila mtu, na ndio maana na sisi pia tunafikiria kuja kwa upande huu. Support inayotolewa ni kubwa sana. Unaona ndugu zangu nilionao hapa ni from India. Unajua labda zamani hadithi ingekuwa tofauti, yani kwamba labda hakuna wawekezaji wa kutoka nje, lakini hawa ni wawekezaji wa nje na wamekuja kuwekeza nchini na hakuna vikwazo. Ndio maana mtu anataka aende ahead kwamba anakuja kufungua kiwanda hapa hapa, sio tu bidhaa kuja Tanzania, bali bidhaa kuzalishwa Tanzania. Hiyo ina maana kubwa sana kwamba uwekezaji ni rafiki, support ni kubwa. Kwa upande wa teknolojia pia, kila siku tunaona Robot Eunice tunamkumbuka, teknolojia inakuwa kila siku, so ni rafiki sana, na ushauri ni vile vile tu tuendelee kuwashika mkono vijana ambao wana ubunifu, wana vipaji na watu waendelee kusoma. Unajua kipaji bila kusoma pia nayo hai make sense eh. So watu wasapotiwe kuanzia mashuleni, vyuoni. Mtu akija mtaani ana ujuzi wake ambao amepewa na Mwenyezi Mungu, lakini pia ambao ameusoma darasani. Hamna kitu cha kujificha sana, kwa sababu kitu chochote ambacho kinahusu Elista kinahusu wananchi, na kama unavyojua Elista focus yake ni value pesa, value of money, lakini pia making in India for the world. Sawa, tu inatengenezwa India lakini kwa ajili ya dunia. Kwa hivyo hakuna kitu cha kujificha, hakuna kitu cha ndani, ni kutoka India kwenda duniani.
Excited to bring our product to such vibrant market of Tanzania. We look forward to creating this brand a very valuable asset for the consumer of Tanzania, as we have done it earlier in UAE, as you have just asked. So UAE is a very, very difficult market with several cultural and traditional background people staying in one market. And we have successfully managed to keep our brand at a very high profile or portfolio in Dubai.
Similarly, we understand that the simple formula to enter the consumer's heart is to have a very high quality product and to keep it at a very affordable price. So we are trying, and we are very, very successfully, we have managed to maintain both these two things in our product. So that is what. You mean to say environment of Tanzania? See, Tanzania is a coastal belt. Tanzania gives access to many of its neighboring countries that are landlocked, and we truly wanted to create products like air conditioners, which is very high in demand in the coastal area. So all the products will be designed as per the Tanzania requirement, and keeping our environment safe is one of the agendas that our brand always follows, and we will like to continue the same approach as we do in the other countries, and we'll keep the environment part on our priority list always, because in no any case Elista will want to take any chance with the environment where it operates. So environmental safety is also our top agenda. The local support from the government is very, very important for any business to be successful. Initially, as I compare to other growing countries in Asia, I see that without the government support, none of the business can prosper or flourish. So I would, through your channel, I would like to request the Tanzanian government to support the electronics and IT industry and to support the technology which is required for the Tanzanian people. And we, as a brand that is fully associated with the upcoming technology and information technology and the gadgets, we really want government's help to bring the high quality product. And again, these products run on internet. So we need a high quality internet support from the government, as well as the continuous power supply and many other things. So government support is quite important for any brand to success.